Little to work with,
Kama una vitu vidogo vya kufanyia kazi,
you begin to become grateful.
unaanza kuwa mtu grateful.
Are you people well? Are you all right?
Mko sawa wenyewe watu?
When you are used to having very little,
Kama umezoea kuwa na vitu vidogo,
you learn to thank God for the little.
unajifunza kumshukuru Mungu hata kwa vitu vichache.
Praise God.
Bwana asifiwe.
In the wilderness,
Ukiwa jangwani, ukiwa jangwani,
not ukiwa jangwani, in the wilderness, Jesus took bread
jangwani, Yesu anachukua mkate,
and he gives thanks,
anamshukuru Mungu
and then he breaks it and distributes it.
na anaumega na anaugawa.
That is what wilderness does to you.
Hilo ndio jangwa linachokifanya kwako.
You learn to give thanks even for the little.
Unajifunza kutoa shukrani hata kwa vitu vidogo.
When you find somebody
Ukikutana na mtu
who has not had a job for 5 years,
ambaye hajapata kazi miaka 5
and then you tell them there is a job,
na ukamwambia kuna kazi,
unless something is wrong with them,
labda ana matatizo,
they will take whatever job you will give them.
watachukua kazi yoyote unawapa,
Because they know that you can be without a job for 5 years.
kwa sababu wameshajua unaweza ukakaa miaka 5 hauna kazi.
But anybody that has never been without a job
Lakini mtu yoyote ambaye hajawahi kukosa kazi anaweza kuwa hana shukurani.
can be very ungrateful. They can walk into a job today
Wanaweza wakapata kazi leo
and say they didn't treat me well
wakasema pale hawakunifanyia vizuri, na kesho yake wanaacha kazi.
and resign tomorrow. But somebody who has never had any,
Lakini kama mtu hajawahi kuwa na kazi,
they will appreciate that one.
wataishukuru hiyo kazi,
They will know it is not the best,
watafahamu sio iliyo bora, lakini ni nzuri kwa ajili yao,
but it is good for them. And they begin to grow from that place.
na wataanza kukua wakianzia hapo kazini.
Glory be to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Number 4, the wilderness will teach you to relate.
Kitu cha nne, jangwa litakufundisha kuwa na mahusiano.
The wilderness will teach you to relate.
Jangwa litakufundisha kuhusiana na watu.
You have to talk to people so that they help you because you are in need.
Utaongea na watu ili wakusaidie, kwa sababu una uhitaji.
You learn how to talk to people.
Utajifunza hata namna ya kuzungumza na watu.
You will be asking for help, asking for knowledge, asking for wisdom.
Utakuwa ukiomba msaada, utaomba ushauri, utaomba hekima za watu.
So it teaches you to relate.
Itakufundisha kuhusiana na watu.
And when you come out of the wilderness and you see somebody else who is down there,
Na ukitoka jangwani na ukimwona mtu mwingine yuko chini,
you also remember you used to be there.
utakumbuka ulikuwa uko chini.
So you will relate with that person better.
Kwa hiyo utahusiana na huyo mtu vizuri.
You appreciate the ones who have gone ahead of you,
Utawashukuru waliokutangulia,
but you will also never mistreat the ones who are coming after you.
lakini hautawatenda vibaya wale wanaokuja nyuma yako.
Number 5,
Na kitu cha tano,
wilderness teaches you patience.
jangwa litakufundisha kuvumilia, uvumilivu.
The wilderness will teach you patience.
Jangwa litakufundisha uvumilivu.
You cannot be in the wilderness and be in a hurry at the same time.
Hauwezi kuwa jangwani alafu ukawa mtu wa haraka wakati huo huo.
You have to be patient.
Utatulia, utasubiri,
You learn to wait on God.
utajifunza kumngoja.